By me. I have no strength, no power of my own. Loving Jesus, stand by me. In the midst of tribulation, stand by me. In the midst of tribulation, stand by me. When this one is tossing me like a ship upon the sea, thou who rulest winds and waters, stand by me. Stand by me, stand by me, loving Jesus, stand by me. I have no strength, no power of my own. Loving Jesus, stand by me. In the midst of pain and sorrow, stand by me. In the midst of pain and sorrow, stand by me. When my body is full of pain and my heart is full of trouble, thou who healest my diseases, stand by me. Oh, stand by me, stand by me, loving Jesus, stand by me. I have no strength, no power of my own. Loving Jesus, stand by me. God bless you. I want to greet you all in the name of our Lord Jesus Christ and also welcome you back to our fellowship this afternoon. As we go to pray, let's sing in our Swahili hymn books, song number 45, Uje Unisaidie. Uje unisaidie, Mwokozi wa baraka, rehema yako ni tele, nikutolea sifa. Unifundishe kusifu sifa za malaika. Nimekaa upendoni, upendo wa naja kwako unishike, najitoa kabisa kwa mapenzi yako niwe mwaminifu wa sifa. Nilipotembea mbali, Yesu alinipata, akaniokoa kweli kwa damu ya salama. Kwako nimekuwa mdeni, umenipa neema, nisipotele mbali, unifunge kwa wema.
Mwenye kutangatanga, ni mwenye kupotea. Uchukue moyo wangu, unifunge kabisa. Tuombeni. Keni tuombe. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu, twainama tena mbele zako adhuhuri ya leo Baba yetu, tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya hiyo awamu ya kwanza Mungu wetu, na jinsi umetenda nasi Mungu wetu, hata kutufunulia siri iliyo siri yako Mungu wetu, mambo ambayo uliyastiri moyoni mwako Mungu wetu tangu kuumbwa kwa ulimwengu Mungu wetu, mambo ambayo hukuyanena Mungu wetu. Baba, uliyaonyesha Musa tu kwa kivuli Mungu wetu, hata asifahamu kilindi chake Mungu wetu, akiwa nabii mkuu jinsi alivyokuwa Mungu wetu. Baba, ulimfunulia mambo makuu na ya ajabu Mungu wetu. Lakini katika mambo hayo Mungu wetu ulimuonyesha mifano tu Mungu wetu, bali kwetu sisi tusiye kitu Mungu wetu. Baba, haya uliyoyanena kwa mifano Mungu wetu, umeyanena waziwazi Mungu wetu, ili nafsi zetu zipate sana kukufahamu Mungu wetu na kujua jinsi ulivyo Mungu wetu, na kujua ukuu wako Mungu wetu, na neema yako na rehema zako Mungu wetu, na kutenda kwako kwa kazi Mungu wetu, kama vile ulivyokusudi ndani yako Mungu wetu, hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya neema hii Mungu wetu, Baba, tuliyopata machoni pako Mungu wetu. Shukuru sana kwa kutenda kazi kwako Mungu wetu, unaotenda nasi Mungu wetu. Kuona mambo Mungu wetu unayonena masikioni petu Mungu wetu, mambo unayoyatenda machoni petu Mungu wetu, ni mambo makuu Mungu wetu, mambo yaliyogojewa na kutazamiwa na wengi Mungu wetu, tangu ulipoumba ulimwengu Mungu wetu. Lituonyesha jinsi Mungu wetu Adamu ulivyomfunulia kwamba Mungu wetu shida zake zingeisha Mungu wetu wakati yule mwana-kondoo Mungu wetu halisi atakapotolewa Mungu wetu. Ulipompa kivuli cha mwana kondoo Mungu wetu, mwana kondoo wa kawaida Mungu wetu hata apate kuzifunika dhambi zake Mungu wetu, hata apate kukubalika kwako Mungu wetu. Lakini akajua kwamba kulikuwa na kunakuja siku Mungu wetu ambao mzao wa mwanamke Mungu wetu ambaye alikuwa ndilo tumaini lake Mungu wetu atakapokuja tena Mungu wetu katika ulimwengu huu Mungu wetu, na kuimwaga damu yake Mungu wetu, na katika kifo chake akashinda kifo kilichomfuga Adamu Mungu wetu, na kumweka udongoni Mungu wetu, kaburini Mungu wetu, karne hizo zote Mungu wetu. Baba alikaa akitazamia Mungu wetu kama mambo haya yangetendeka katika siku zake Mungu wetu, akachumilia hata yakiwa mbali Mungu wetu, akajua tu ndio aliyokuwa tumaini lake Mungu wetu. Nasi Mungu wetu imekupendeza Mungu wetu Baba, katika siku zetu Mungu wetu timize mambo haya yote Mungu wetu uliyoyanena kwa vivuli Mungu wetu. Baba, ukatuita kutoka kwa ulimwengu Mungu wetu, sisi ambaye hatukuwa kitu Mungu wetu Baba, ili waibishe hizo vitu vinavyojiona Mungu wetu katika ukuu wako Mungu wetu. Sasa Mungu wetu tumenyenyekea miguuni pako Mungu wetu. Katika hii awamu ya pili ukazidi kutunenea Mungu wetu. Katika hii awamu ya pili ukazidi kujifunua Mungu wetu. Katika hii awamu ya pili ukazidi kutufuta sana karibu na wewe Mungu wetu, hata tukapata kuona ukuu wako Mungu wetu. Kamshika ndugu yetu Mungu wetu akayesimama katika mibara hii Mungu wetu, kamfanya chombo kilicho mkononi mwako Mungu wetu, ili kumpitia yeye ukapata kujifunua Mungu wetu, kumpitia yeye ukapata kujidhihirisha Mungu wetu katika matendo yako Mungu wetu, na katika maneno utakayotamka Mungu wetu na kuyanena jioni ya leo Mungu wetu. Tujiweka wakfu kwako Mungu wetu, tujikabidhi mkononi mwako, utende nasi Mungu wetu kama yalivyo mapenzi yako Mungu wetu. Tazama vitu vyote uliviumba wewe Mungu wetu, vikiwa vyako na kwa ajili ya sifa za jina lako Mungu wetu, na kwa utukufu wako Mungu wetu. Tunajua Mungu wetu ulituumba nasi Mungu wetu kwa ajili ya baraka hii kuu sana Mungu wetu, hata ubatizo wa Roho wako Mungu wetu. Tunapoomba Mungu wetu, omba tukijua Mungu wetu, tuomba jambo linaloelekeana na mapenzi yako Mungu wetu. Na wakwambia Mungu wetu tushukie Mungu wetu, hata ukawazaa wengi katika ufalme wako Mungu wetu. Tuomba jambo linaloelekeana na mapenzi yako Mungu wetu, jambo Mungu wetu ambalo unataka sana kufanya Mungu wetu. Tuambia sisi hatuwezi kutamani sana kujazwa Mungu wetu kama vile wewe unavyotamani sana kutujaa Mungu wetu. Shuka Mungu wetu kapata kuwa na hiyo njia nasi Mungu wetu, tuliojiweka wakfu Mungu wetu, tulionyenyekea mahali hapa Mungu wetu. Kwa kumbuka hata walio katika mtandao Mungu wetu, wakisikiza na wakigoja Mungu wetu, Baba, kutenda kwako Mungu wetu. Tunakaa Mungu wetu kama wale waliokuwa katika kile kidimbwi Mungu wetu, macho yao hayakuondoka juu ya maji Mungu wetu, wakigojea na kutazama kusuburiwa kwa maji Mungu wetu, hata kuponywa kwao kukafika Mungu wetu. Nasi Mungu wetu uketi mahali hapa Mungu wetu kwa matarajio makuu sana Mungu wetu, tukiwa na kugojea kukuu Baba yetu, hata siku yako Mungu wetu, hata dakika yako Mungu wetu, utakaponena neno Mungu wetu Baba, na kushuka kulitekeleza Mungu wetu na kuwazaa wengi katika ufalme wako Mungu wetu. Tuwahitaji zote Mungu wetu. Hakuna mmoja miongoni mwetu anayeweza kumsaidia ndugu yake Mungu wetu. Baba, kama vile ulivyosema hakuna yeyote anayeweza kumlipia ndugu yake deni Mungu wetu. Twakuhitaji wewe Mungu wetu. Uje utulipie deni yetu Mungu wetu, kwa maana ulilipa Kalvari Mungu wetu. Kathibitisha jambo hilo kwa kuja kuishi Mungu wetu na kukaa nafsini za wengi Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi Mungu wetu, tangu sasa Mungu wetu hata mwisho Mungu wetu. Baba, mkutano huu ni wako Mungu wetu. Shuka ukauendesha jinsi upendavyo Mungu wetu. Shuka ukatutisha chini ya mamlaka neno lako Mungu wetu, na kila nafsi na kila roho iliyo mahali hapa Mungu wetu ukapata kuitiisha kwako Mungu wetu, ili ukanena kwa ujasiri Mungu wetu, ukanena waziwazi Mungu wetu, ukanena kama mtu na rafiki yake Mungu wetu, kutoka kinywani mwako Mungu wetu hadi masikioni petu Mungu wetu. Tujumuishe katika ushirika wako Mungu wetu, ndilo ombi letu adhuhuri ya leo Mungu wetu. Tuomba kwa hayo machache na tukiamini Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen. Tunapomkaribisha ndugu yetu, tuimbe wimbo namba 52 in our English hymn books. Tukimaliza ndugu yetu atakuwa anasimama mahali hapa. My heart was distressed neath Jehovah's dread throne, and lo, in the pit where my sins dragged me down, I cried to the Lord from the deep miry clay, who tenderly brought me out to golden day. My heart was distressed neath Jehovah's dread throne, and lo, in the pit where my sins dragged me down, I cried to the Lord from the deep miry clay, who tenderly brought me out to golden day. He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise, hallelujah. He placed me upon the strong rock by his side. My steps are established, and here I abound. No danger of falling here. I remain but stand by crown I gain. He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise, hallelujah. He gave me a song for a new song of praise. By day and by night, his sweet notes I will raise. My heart's overflowing, I'm happy and free. I praise my Redeemer who has rescued me. He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul A song of praise, hallelujah.
Let us pray. Our Lord Jesus Christ, we come again before you this afternoon to commit ourselves on your hand.
Yes, Lord.
We need you so much, God, than anything else.
Amen.
Because, Father, we know that we are at the end of the world.
That's true.
Nothing good in this world.
Amen.
We see, Father, as you say to us, this is the time that the world is falling apart.
That's true, Lord.
You have heard about rumors of war here and there.
Amen.
And God, because that is a sign of your coming, that's why we are here crying and pleading to you.
That's true, Lord.
Amen.
God, prepare us, make us ready because of that, our Lord.
Amen.
Amen.
We pray and believe this is the only way.
Yes, Lord.
By hearing your word, that's the only way you can make us ready. Help us to believe.
Amen.
In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Let us open the Bible in the book of Matthew 19.
Fungue Biblia zetu katika Injili ya Mathayo mlango 19.
19. We are reading paragraph 16 to 26.
Soma kifungu cha 16 hadi cha 26.
And behold, one came and said unto him, Good master, what good thing shall I do that I may have eternal life? And he said unto him, Why callest thou me good, good? There is none good but one, that is God. But that is God. But if thou wilt enter into life, keep the commandment. He said unto him, Which? Which? Jesus said, Thou shalt no murder, thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness. Honor thy father and mother, and thou shalt love thy neighbor as thyself. The young man said unto him, All those things have I kept from my youth up. What lacketh I yet? Jesus said unto him, If thou wilt be perfect, go and sell that thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come and follow me. But when the young man heard those saying, he went away sorrowful, for he had greater possession. Then Jesus said unto his disciple, Verily, verily, I say unto you that a rich man shall hardly enter into the kingdom of heaven. And again I say unto you, it is easy for a camel to go through the eye of needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. When his disciples heard it, they are exceedingly amazed, saying, Who then can Be saved? But Jesus behold them and said unto them, With men this is impossible, but with God all things are possible. You can sit down.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu mwema, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Aliye mwema ni mmoja, aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Waheshimu baba na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi aweza kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Amen. Let us go to another scripture in the book of Mark 9.
Twende katika andiko lingine katika Injili ya Marko.
Yeah. Let us read from paragraph 14.
Marko
Chapter 9, paragraph 14 to
Marko mlango wa 9 kifungu cha 14.
And when he came to his disciple, he saw a great multitude about them, and the scribes questioning with them. And straightway all the people, when they behold him, are greatly amazed, and running to him, saluted him. And he asked the scribes, what question ye with them? And one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto thee my son, which hath a double spirit. And whatsoever he taketh him, he teareth him, and foamed and gnashed with his teeth, and panted away. And I speak to their disciples that they should cast him out, and they could not. He answered him and said, O faithless generation, how long I shall be with you? How long shall I suffer you? Bring him unto me. They brought him unto him, and when he saw him, straightway the spirit tear him, and fell on the ground, and walled foaming. And he asked his father, How long is it gone since this come unto him? And he said, Of a child. And often if I had cast, often it hath cast him into the fire and into the water to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Jesus said unto him, If thou canst believe, all things are possible to him that believeth.
Amen.
Straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help thou my mean unbelief.
Amen. Hata walipofikia wanafunzi, Waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomuona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamuuliza, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humubwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Akamleta kwake. Hata alipomuona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Yeah, it's okay.
Naye
Now, in this scripture,
katika andiko hili
chapter 19 of Matthew,
mlango wa 19 wa kitabu cha Mathayo,
paragraph 26, Jesus said, Behold, Jesus behold them and said unto them, With men this is impossible, but with God all things are possible.
Mathayo 19:26 inasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Kwa Mungu yote ha?
Yawezekana.
And when we come here to 23 of Mark 9,
Tukija Marko mlango wa 9 kifungu cha 23,
Jesus said unto him, If thou canst believe, all things are possible to him that believeth.
Yesu akawaambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie.
Yes, ukiweza. And straight away the father of the child cried out, and he said with tears, Lord, I believe, help thou my main unbelief.
Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Naamini, but help me for my unbelief.
Unbelief. Nisaidie kwa kutokuamini kwangu.
And Jesus here say,
Na hapa Yesu anasema
all things are possible to him that believeth.
mambo yote yawezekana kwake aaminie.
But to God
Lakini
is not to believe then all things are possible.
kwa Mungu si kuamini ili mambo yote yawezekane.
To God, all things are possible.
Kwa Mungu mambo yote yawezekana.
But to man,
Lakini kwa mwanadamu
unless he believe,
asipoamini
Unless he believe, ila tu, then thing it will be possible.
ni hadi ila tu aamini ndipo mambo yawezekane.
Inawezekana.
Ndipo mambo inawezekana
Mambo inawezekana tu aki, but to God
akiamini. Lakini
all things it is possible.
kwa Mungu mambo yote yawezekana,
Because he is a creator.
kwa maana yeye ni muumbaji.
So now this afternoon we are talking about for with God all things are possible.
Adhuhuri ya leo tunanena kwa Mungu mambo yote yawezekana.
To God all things are possible.
Kwa Mungu mambo yote yawezekana.
When it comes now to a man
Inapofikia mwanadamu,
now to believe, then all things to be possible.
inahitajika mwanadamu, ikifika kwa mwanadamu anahitaji kuamini ndio mambo yote iwezekane.
Ifike kwa and unless he is given faith.
Na ni mpaka apewe imani.
By God.
Na Mungu.
Then after he given faith by God, then he can all things can possible.
Na akipewa imani na Mungu mambo yote inawezekana.
That to say, even now it's not him,
Hiyo ni kusema sio yeye,
it is God who all things are possible.
ni kwa Mungu ambapo mambo yote, ni kwa Mungu sasa ambapo mambo yote yanawezekana.
Ni kwa Mungu sasa. Mambo yote sasa, kwa maana ni Mungu tu yote kwake yawe.
Yawezekana.
Yeah. But to a man all things are not possible
Lakini kwa mwanadamu mambo yote yawezekana,
unless he have faith
ila tu awe na imani.
that unless he have faith that by that faith,
Ni lazima awe na imani ili kwa imani hiyo,
by that faith which all things are possible.
na kwa imani hiyo mambo yote yanawezekana, mambo yote yawezekana.
Kwa imani hiyo yawezekana.
Amen.
Which is that faith unless he is given that faith by God.
Na imani hiyo ni lazima apewe na Mungu,
Yeah. Because in another scripture here,
kwa kuwa katika andiko lingine hapa
in John chapter 10, I think so.
katika Injili ya Yohana mlango wa 10,
Or if it is not 10, 15.
kama sio Injili ya Yohana 10 itakuwa 15.
Let is 15, I think it is 15, John 15.
Injili ya Yohana mlango wa 15
We are reading
tunasoma
chapter 15, 4.
mlango wa 15 tunasoma kifungu cha 4.
Abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no man can ye except you abide in me.
Amen. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
I am the vine, you are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth much fruit. For without me you can do nothing.
Amen. Mimi ni mzabibu. 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Yeah.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Yeah. Without him we can do, we can do.
Nothing. Pasipo yeye hatuwezi kufanya lolote.
And here we are now saying, with God all things are possible.
Na hapa tunasema kwa Mungu mambo yote yawezekana,
And he that believeth all things are possible.
na kwake aaminie mambo yote yawezekana.
And here the Bible says now, without me you can do nothing.
Na hapa inasema pasipo mimi hamwezi kufanya lolote.
And the way you can do,
Na njia ya pekee unaweza kufanya
it is you to abide in me and I in you.
ni wewe ukae ndani yangu na mimi ndani yako.
And when now he abide in you and me and you in him, it's not you, it is not you do the do.
Na ukikaa ndani yake na yeye akae ndani yako, sio wewe unayetenda,
It is him does in you.
lakini ni yeye anayetenda ndani yako.
As Jesus said, a son can do nothing except he see the Father does.
Kama vile Yesu alisema,
Likewise, even the Son does.
mwana hawezi kufanya lolote ila lile analoona Baba akifanya.
Again, it is not me does the work, it is the Father does the work who is in me.
Tena sio mimi nizifanyaye kazi hizi, ila ni Baba azifanyaye akae ndani yangu.
So, that's why with God all things are possible,
Ndio sababu kwa Mungu mambo yote yawezekana,
because he is the creator of all things.
kwa kuwa yeye ndiye muumba wa vitu vyote.
That's why even when he was there, even when they are in the sea,
Ndio sababu hata wakati walipokuwa baharini
and then the sea was rolling with a greater tempt,
na bahari ilikuwa inaguruma na kwa mawimbi makali,
and And then they see now they will perish there.
Wakaona kwamba wataangamia.
They wake him.
Wakamwamsha, na alipoamka
And when he wake up, he look the sea like a man,
alitazama bahari kama mwanadamu,
and he see how it is rolling,
na akaona vile ilivyokuwa ikiguruma
and how great waves.
na vile ilikuwa na mawimbi makuu.
And then he say, you wind,
Akasema, ewe upepo,
go back, and you see have peace.
rudi, nawe bahari uwe na amani.
And everything stopped.
Na kila kitu kikasimama.
Eh? When it stopped, they look him.
Wakati ilisimama wakamtazama,
They look him, they say, what a manner of this man.
wakauliza, na huyu ni mtu ya namna gani?
Ni mtu wa namna gani? Even wind, even sea, it obey him.
Hata upepo, hata bahari inamtii.
What a man of this man?
Huyu ni mtu wa namna gani?
Because it is God
Kwa kuwa ni Mungu,
in a body, and this is God who say,
alikuwa katika mwili. Na huyu ni Mungu aliyesema
aliyesema, all things are possible with God.
mambo yote yawezekana kwa Mungu.
There is nothing hard to God.
Hakuna kitu kilicho kigumu kwa Mungu.
So it is him can do all.
Kwa hivyo ni yeye anayeweza kufanya mambo yote.
Even when it come now to you to believe all things to be possible,
Hata itakapofika kwako uamini mambo yote ili yawezekane,
ili yote yawezekane kwako, you are not you.
haitakuwa ni wewe.
It is God in you who all things are possible.
Ni Mungu aliye ndani yako ambaye kwake mambo yote yawezekana.
Because if you know, he say here, amesema hapa, listen here, Marko.
Unajua, anasema hapa, sikiza Marko
Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth.
20 na
23.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie.
Kwake a, and you know, to come to that point to believe,
Aaminie. Na unajua kufikia mahali hapo pa kuamini
you need to hear the word of God.
unahitaji kusikia neno la Mungu.
Because faith come by hearing.
Hearing. Kwa maana imani huja kwa kusikia.
Because now if you God will never give you faith to believe, to reach to that level of that faith all things are possible.
Kwa maana kama Mungu kwa maana usipofika hapo Mungu kukupa imani ya kuamini kwamba mambo ili ufikie mahali hapo kiwango hicho cha kuwa yote yanawezekana,
Kiwango ili cha yote. You know, when you reach now that faith,
ukifika kiwango hicho cha imani,
That faith that all things are possible.
imani hiyo ambayo kwake kila kitu chawezekana,
It is to say now you have already reached the level of God.
ni kumaanisha basi umefika kiwango cha Mungu.
Because it is God, all things are possible.
Kwa maana ni kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
Let's go to the Marko
Wacha turudi kwa Marko.
chapter 11.
Marko mlango wa 11.
We read here 22, it says, and Jesus answered and said unto them, have faith in God. Have faith in God, who all things to him are possible.
Muaminini Mungu ambaye kwake mambo yote yanawezekana.
So you have faith in God.
Kwa hivyo una imani na Mungu.
You have faith in God, who all things to him are possible.
Una imani na Mungu ambaye kwake mambo yote yawezekana.
24. Therefore I say unto you, what thing soever you desire, when you pray, believe that you receive them and shall have them.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
In the beginning God created heaven and earth.
Pale mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
And then when we come to John 1, it say,
Na tukifika Injili ya Yohana 1 anasema
in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
pale mwanzo alikuwako neno, nalo neno alikuwa kwa Mungu, nalo neno alikuwa Mungu.
And the same scripture say, and there is nothing was made without him.
Na andiko lilo hilo linasema hakuna chochote kilichoumbwa
Kilichoumbwa ama kilichofanywa pasipo, and they are made by him and for himself.
pasipo yeye. Amen.
Hmm?
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika.
Pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Fanyika. Amen.
Hmm? You see?
Mnaona?
All things are made by him, and without him was not anything made that was made.
Vitu vyote viliumbwa na yeye. Amen.
Yeah, that is paragraph 3.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
And then that's why you see now, when he was hunger, when he was speaking to that tree,
Unaona, alipokuwa na njaa, alipokuwa akiunenea ule mti,
and he said, no man will eat your fruit forever.
akasema hakuna mtu atakayekula matunda yako hata milele.
And the morning, the tree was already dried.
Na kesho yake huo mti ulikuwa umekauka.
Then Peter called remembrance and said, Lord, the tree that you have cast is already dried.
Ndipo Petro akakumbuka akamwambia, Bwana, ule mti ulio ulaani umekauka.
Then Jesus said, have faith in God.
Yesu akamwambia, muamini Mungu.
And you see in
Na unaona katika Warumi
Romans chapter 4:3, it says, Abraham believed God
mlango wa 3:4 inasema, mlango wa 4:3 inasema, Ibrahimu alimwamini Mungu
and he was accounted him righteousness.
akahesabiwa kuwa haki.
Abraham believed God.
Ibrahimu alimwamini Mungu.
And then Abraham, after he believed God,
Na baada ya Ibrahimu kumwamini Mungu,
then he reached a level
alifika kiwango
where the Bible says he didn't even look or consider about his body, which is dead, and Sarah's deadness of Sarah's womb.
mahali Biblia inasema hakutazama jinsi mwili wake ulivyokuwa umekufa ama vile tumbo la Sara lilikuwa limekufa.
Even he was not weak in faith, but he get strong and praise God.
Hakuwa mdhaifu wa imani, bali alizidi kupata nguvu na kumtukuza Mungu.
You see?
Unaona?
He reached a level now, because now in that John, in that Roman
Alifikia kiwango sasa kwa kuwa katika hiyo
4, paragraph 12, 17,
Warumi mlango wa 4 kifungu cha 17 inasema
it says, as it is written, I have made thee a father of many nations, before him who he believed, even God, who quickened the dead and called those things which are, which be not as though they are.
kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Yeah. Yeah, God, even.
Mungu
Believe in him whom, believe in him who calleth things.
kumwamini yeye ayaitaye
Those are not like they are.
mambo yasiyokuwako kana kwamba yako.
Kama yako. He believed him. He believed that God.
Akamwamini Mungu huyo, kwa kuwa yeye ni Mungu.
Because it is God. It is God who calleth things which are not like those things are.
Ni Mungu aitaye mambo yasiyokuwako kana kwamba yako.
He believed. He believed that God.
Akamwamini Mungu huyo
Who quickening things, who quickening things which are not through they are.
mwenye kuwahuisha wafu,
Quickening the dead. And I wish our And calleth those things which are, which be not as though they are.
anayehuisha wafu na kuyaita na kuziita vitu visivyokuwako kana kwamba ziko.
When you come here to John chapter 5:21,
Rudi Injili ya Yohana mlango wa 5 kifungu cha 21.
5:21, it is saying,
Injili ya Yohana 5:21.
5:21, it is saying, for as the Father raiseth up the dead and quickening them, even so the Son quickeneth them whom he will.
Amen. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale atakao.
Atakaye. You know, to quicken is to give life.
Kuhuisha ni kupea kitu uzima.
Yeah, something was dead,
Ni kitu kilichokuwa kimekufa,
and then he quickened it and give it life to restore it back.
anakihuisha, anakipa uhai, anakirudisha.
Because even we, before we are dead in sin and trespass.
Kwa maana hata nasi mbeleni tulikuwa wafu katika dhambi na makosa yetu.
After we hear the gospel,
Baada ya kuisikia Injili,
he quickening us from dead.
akatuhuisha kutoka kwa wafu.
That's why in Ephesians say, even we who are dead by sin and trespass,
Ndio sababu katika Waefeso inasema hata nasi tuliokuwa tumekufa katika dhambi na makosa yetu
he quickening us.
alituhuisha.
There's a time we are dead in sin and trespass.
Kuna wakati tulikuwa tumekufa katika dhambi na makosa,
But by grace he quickening us. He give us life.
lakini kwa neema akatuhuisha, akatupa uzima.
So now, listen here.
Kwa hivyo sasa sikiza hapa
Katika ujumbe mwingine unaitwa healing
katika ujumbe unaoitwa uponyaji
and what cancer is.
na kansa ni nini.
Anasema hivi, Heavenly Father, we thank thee that thou hast not left us in darkness.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwamba haujatuacha katika giza.
Oh, if the world in all this telling of and telling of the scriptures
Kama ulimwengu katika
ulivyo na katika hali hii ya maandiko, their theology katika zao, if that all we had to lay upon tonight,
Amen. Theolojia yao, theolojia zao. Kama hiyo tu ndio tulikuwa tutegemee usiku wa leo,
it would be miserable.
tungekuwa katika hali mbaya.
But I am so glad in the depth of my heart that you said, I will not leave you comfortless.
Lakini na furaha sana katika kilindi cha moyo wangu kwamba ulisema hatutakuacha yatima,
I come again, and I will be with you, even in you to the end of the world, the age.
utarudi tena, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu hata mwisho wa dohari.
O God, to those who have received the Holy Spirit in their heart,
Ee Mungu, kwa wale waliopokea Roho Mtakatifu katika mioyo yao wanakujua.
they know you. They know you by a witness of your power.
Wanakujua wewe kwa ushuhuda wa uweza wako.
They are then sons and daughters of God.
Basi ni wana na binti wa Mungu.
They believe.
Wanaamini.
They believe all things.
Wanaamini mambo yote.
I repeat.
Narudia.
O God, to those who have received the Holy Spirit in their hearts,
Ee Mungu, kwa wale ambao wamepokea Roho Mtakatifu katika mioyo yao wanakujua.
they know you. They know you by a witness of your power.
Wanakujua wewe kwa ushuhuda wa uweza wako.
They are the sons and daughter of God.
Hawa ni wana na binti wa Mungu.
They believe all things are possible.
Wanaamini mambo yote yanawezekana.
Why they believe all things are possible?
Ni kwa nini wanaamini mambo yote yanawezekana?
They are sons and daughter of God.
Kwa maana ni wana na binti wa Mungu.
That's why you see Satan.
Ndio sababu unaona
When Satan he hear that Jesus is the Son of God, alipo,
shetani anaposikia kwamba Yesu ni mwana, shetani aliposikia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu,
he go and tempt him because he know if he is the Son of God,
alienda akamjaribu, kwa kuwa alijua kama huyu ni mwana wa Mungu,
God is a creator.
Mungu ni muumbaji.
Even if he is the Son of God, he can create as the Father, because the Father is a creator.
Kama basi huyu ni mwana wa Mungu, anaweza kuumba kama baba yake, kwa maana baba ni muumbaji.
That's why he was telling Jesus,
Ndio sababu alikuwa anamwambia Yesu,
you made this stone to be a bread.
geuza mawe haya yawe mikate.
No, because He knows a son of God can create as the Father.
Anajua mwana wa Mungu anaweza kuumba kama baba yake.
That's why we are here now.
Sasa hiyo ndio sababu tuko hapa.
For who have already received the Holy Spirit in their heart,
Wale ambao wamepokea Roho Mtakatifu katika mioyo yao wanakujua.
they know you. They know you by a witness of your power.
Wanakujua kwa ushuhuda wa uweza wako.
They are the sons and God.
Hawa
Wao ni wana na binti za Mungu.
na binti wa Mungu
They believe all things are possible.
wanaamini mambo yote yanawezekana.
Because now they are in that they are sons and daughters of God,
Kwa kuwa sasa ni wana na binti wa Mungu,
and God is the one who all things are possible.
na kwa Mungu ndiye yeye mambo yote yanawezekana.
That's why you see he said they believe all things are possible.
Ndio sababu naona anasema yanawezekana.
Wameamini mambo yote yana. Yeah, because now it is God is God in them who in him all things are possible.
Kwa sasa ni Mungu aliye ndani yao, ambaye ndani yake mambo yote yawezekana.
And I pray tonight, Father,
Naomba usiku wa leo Baba,
that you will make every person in this building
kwamba utamfanya kila mtu katika jengo hili
that kind of a believer.
mwaminio wa aina hiyo.
Mwamini wa aina hiyo, yule kwake yote
Amen. Mambo yote yawezekana. Yawezekana.
yawezekana.
Amen.
Huh? Yeah.
Unajua
Unless God help us, then when we reach that level, there is no failure.
Mungu asipotusaidia tukifika kiwango hicho hakuna kushindwa tena.
Again, it is not for our glory.
Sio si ya utukufu wetu,
It is for His glory.
ni kwa utukufu wake.
As Jesus said, a son can do nothing unless he sees the Father does.
Kama vile Yesu alisema mwana hawezi kufanya lolote ila aone kwanza Baba akifanya.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
He must be led to do.
Lazima aongozwe kufanya.
Ni lazima aongozwe kufanya. He must be led to do, not to go, not to go because he is son of God.
Lazima aongozwe kufanya. Si kwenda tu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu.
No, he must be led and he must be obedient to the Father.
Ni lazima aende na ni lazima awe mtiifu kwa Baba.
So you see now, when now you are born again by the Spirit of God, you know him.
Kwa hivyo unaona sasa, unapozaliwa mara ya pili na Roho wa Mungu unamjua.
Unamjua. And then because you know him now, you are in that level for all things are possible.
Na kwa sababu unamjua uko katika kiwango hicho ambapo mambo yote yawezekana.
If we go back to the book of Matthew chapter 9, chapter 19,
Tukirudi tena katika Mathayo mlango wa 19.
because when you hear the Bible say, and don't doubt in your heart,
Kwa maana unaposikia Biblia ikisema na usitie shaka moyoni mwako,
unless God has helped you.
ni Mungu tu atakusaidia.
Because the nature of a man is something to doubt.
Yes. Kwa maana tabia ya mwanadamu ni kuwa na mashaka.
He is not sure it can happen.
Hana uhakika yatafanyika.
But God, he know what when he say anything, it will come to pass.
Lakini Mungu anajua asemapo jambo lolote litatimia.
19.
Mlango wa 19 wa Mathayo.
Listen, then you understand what we are talking about.
Sikiza upate kuelewa kile tunachonena juu yake.
Sikiliza ndio uweze kuelewa. With God all things are possible.
Kwa Mungu yawezekana.
Kwa Mungu yote ya kwake yawezekana.
But to men it is impossible.
Lakini kwa wanadamu haiwezekani.
Kwa watu haiwezekani.
Amen.
You see 24 and 20, 26 it says, "And again he said unto you, it is easy for a camel to go through the eyes of the needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. When his disciples heard it, they are exceedingly amazed, saying, 'Who then can be saved?' Jesus behold them and said unto them, With men things is impossible, but with God all things are possible."
Amen. 24. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi aweza kuokoka? Yesu akakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Yeah. Now in Marko, listen here what he was saying.
Sasa katika Marko, sikiza hapa alivyokuwa anasema.
Chapter 9, where we read.
Marko mlango wa 9, mahali tuliposoma, alisema hivi,
Listen here what he was saying here. He said this. In 19 it says,
19 inasema,
He answered him and said, O faithless generation, how long shall I be with you? And how long shall I serve you? Bring him unto me.
Amen.
Hmm?
Aha, 19 akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Hata lini? Mleteni kwangu.
Kizazi kisicho na imani.
Na imani.
Even the disciples, they asked, why we didn't do it?
Hata wanafunzi wanauliza, ni kwa nini sisi hatukuweza?
He told them, if you could have a faith like a mustard seed,
Akawaambia, kama mngekuwa na imani kiasi cha mbegu ya haradani,
you can even say to this mountain, be plucked and be thrown to the sea.
unaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini.
Then where he will get that faith?
Atatoa wapi hiyo imani?
Atatoa hiyo imani hata hiyo kidogo ya kung'oa mlima.
Atatoa wapi?
Atatoa wapi? Unless he is given.
Ni hadi atakapopewa.
If he is not given, he can do nothing.
Atatoa wapi kama hajapewa? Kama hajapewa hatafanya lolote.
That's why we must be born again.
Hiyo ndio sababu ni lazima tuzaliwe mara ya pili.
Then when we are born again, we are not the one living.
Tunapozaliwa mara ya pili, sio sisi tunayeishi,
It is God living in us.
bali ni Mungu anayeishi ndani yetu.
And anything that we can do, it is not we that does it.
Na chochote na jambo lolote tutakalolifanya sio sisi tulifanyalo,
It is Him who does it for His glory,
ni yeye anayelifanya kwa utukufu wake, si kwa utukufu wako.
not for your glory. We must be. That's why we see in the letter of John chapter 3, paragraph 9. Whosoever is born of God cannot commit sin because he is born by God, and he cannot sin because the seed of God remain in him.
Aha, waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, na hawezi kutenda dhambi kwa kuwa mzao wa Mungu unakaa ndani yake.
Yeah. Because with God all are possible.
Kwa kuwa kwa Mungu mambo yote yawezekana.
The word of God remain in him. Neno la Mungu linakaa ndani yake.
Neno la Mungu linakaa ndani yake.
Yeah. In Luke chapter 9,
Katika Luka mlango wa 9,
chapter 9, 37.
Luka 9:37.
And it came to pass that on the next day when they are come down from the hill, much people met him. And behold, a man of company cried out, saying, Master, I beseech thee, look upon my sons, for he is mine only child. And lo, a spirit taketh him, and he suddenly cried out, and it is Him, and he formed again, and brushing him handily departed from him. And he besought his disciple to cast him out, and I besought their disciple to cast him out, and they could not. And Jesus answering and said, O faithless and perverse generation, how long shall I be with you and serve you? Bring their son hither. And he was yet coming, the devil threw him down and tear him. And Jesus rebuked the unclean spirit, and behold, the child delivered him again to his father.
Ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchumbua chumbua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. Yeye akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mleteni hapa, mlete mwanao kwa hapa. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye.
And they are all amazed at the mighty power of God.
Wote wakashangaa wakiona ukuu wa Mungu.
Wakiona ukuu not of man,
Wa Mungu, sio ukuu wa mwanadamu.
but how they are wondered every one of at all things which Jesus did, he said unto his disciple.
Aha, nao walipokuwa wakistaajabia mambo yote aliyoyafanya, aliwaambia wanafunzi wake.
See? But with God all things are possible. Kwa Mungu yote yawe, kwa Mungu yote yawezekana.
Aha, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Amen.
Kwa Mungu yote yawezekana. But because now
Kwa kuwa sasa
let's go now to Genesis, Genesis 18.
twende katika Mwanzo, Mwanzo mlango wa 18.
Genesis 18,
Mwanzo 18.
we are going paragraph 9 to 14.
Nasoma kifungu cha 9 hadi cha 14.
18 to paragraph 9 to 14.
Mwanzo 18, 9 hadi 14.
And they said unto him, Where is Sarah thy wife? And he said, Behold, he is in the tent. And he said, I certainly return unto thee according to the time of life. And lo, Sarah thy wife shall have a son. And Sarah heard it in the tent door, which was behind him. And now Abraham and Sarah are old and well stricken in age, and it ceased to be with the Sarah after the manner of woman. Therefore Sarah laughed within herself, saying, After I am waxed old, shall I have pleasure, my Lord being also old? And the Lord said unto Abraham, Where Sarah did lie, saying, Shall I have a surety I bear a son, a child, which I am old? Is anything too hard to the Lord? Hard for the Lord? At the time appointed I will return unto thee according to the time of life, and Sarah shall have a son.
Amen.
Wakamwambia, "Iwapi Sara mkeo?" Akasema, "Yumo hemani." Akawaambia, "Hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume." Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, "Niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee?" Bwana akamwambia Ibrahimu, "Mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo ngumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia."
There is anything hard to the Lord?
Kuna neno?
Kuna jambo gumu kwa Mungu?
Hakuna.
Because to God all things are.
Kwa kuwa kwa Mungu mambo yote yawezekana.
Sarah was saying, is it possible?
Sara alikuwa na
Inawezekana me an old to bear a son?
mimi nikiwa mzee kuzaa mwana haiwezekani.
Ah, no. And then God, he asked, there is anything hard to the Lord?
Mungu akauliza,
Kuna jambo lililo gumu kwa Mungu?
je, kuna neno gani kwa Bwana?
Because he is the one who all things are upon.
Kwa maana ni kwake mambo yote yanawezekana.
Yeah. With God, for God, for with God all things are.
Kwa kuwa kwa Mungu mambo yote yawezekana.
Yeah. He's the one who performed that miracle.
Yeye ndiye aliyefanya muujiza huo.
He's the one who restored Sarah to be young again.
Huyo ndiye anayemrudisha Sara kuwa mchanga tena.
He's a creator.
Yeye ni muumbaji.
What was hard to Sarah, then it come possible.
Kilichokuwa kigumu kwa Sara kikawa cha kuwezekana, kikawezekana kwa kuwa Mungu amelitenda.
Yeah, because God has already done it. Unless God is concerned, hadi Mungu awe anahusika to anything.
Ila tu amehusika katika jambo lolote
Eh? Because and faith come by and it will be possible to those who believed.
yale, na imani huja kwa kusikia, na itawezekana waaminio.
Kwa wale wote, unless now they are given faith by God, that faith, that all thing to that faith, it is possible.
Ila tu wapewe imani hiyo na Mungu, ambayo kwa imani hiyo mambo yote yawezekana.
That faith is for who now?
Imani hiyo ni ya nani?
It is for God.
Ni imani ya Mungu.
Because it is God, all things are possible.
Kwa kuwa ni kwa Mungu, kwa kuwa ni kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
It needs God to reveal it to you.
Inahitaji Mungu akufunulie.
Yeah, because faith is a revelation.
Kwa kuwa imani ni ufunuo.
It is something already revealed to you.
Ni jambo ambalo umefunuliwa.
It is something you were given by God.
Ni kitu utakachopewa na Mungu.
Now when we go to Romans chapter 10.
Tukienda kwa Warumi mlango wa 10.
Romans 10,
Warumi mlango wa 10.
we start 8.
10 tunaanza na 8.
But what saith it? The word is near thee, even in their mouth and in their heart. That is the word of faith,
Lakini yanenaje?
Which we preach.
Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubiriwa.
The word of The word of faith.
Faith. Neno la imani.
So the word is the one who give you faith, because faith come by hearing.
Neno. Neno ndilo linalokupa imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia.
That if thou shalt confess with your mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Amen.
For the scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed. For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all, rich unto all, all and all unto all that called upon him.
Amen. Amen.
Amen.
For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Amen.
Eh?
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamuitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje yeye pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa?
Tumwa.
Amen.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Amen.
And how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful the feet of them that preach the gospel of peace and bring good tidings of good things.
Amen.
But they have not all obeyed the gospel. For Isaiah said, Lord, who hath believed our report? So then faith cometh by hearing. Hearing what?
Amen.
Hearing the word of God. And the faith is the word which we, the faith is the word which we preach.
Believe. Amen. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And the faith you are given.
Na imani unapewa.
Because you see, when Jesus was asking the disciple, who do men say the Son of a Man I am?
Kwa maana unaona, wakati Yesu alipokuwa akiwauliza wanafunzi, akawauliza watu husema mwana wa Adamu ni nani?
Others they say you are Jeremiah. Others they say John the Baptist.
Wengine husema wewe ni Yeremia, wengine Yohana Mbatizaji ama mmoja wa manabii.
Others they say one of the prophets. Then he asked, what about you?
Akawauliza, na nyinyi je?
What? Then Peter said, you are Christ, the Son of the living God.
Ndipo Petro akasema, wewe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus said, you didn't learn that.
Yesu akamwambia, hilo hukupata kutoka kwa mwili na damu, lakini ulipewa.
You didn't get that from flesh and blood. But you are given. It is the Father. You are given by my Father.
Umepewa hilo na Baba yangu.
It is my Father has revealed to you who I am.
Ni Baba aliyekufunulia mimi ni nani.
That is to say, if it is come to faith,
Hiyo ni kusema ikifika kwa imani
it need God to give you.
inahitaji mtu akupe.
Ni Mungu akupe, because hearing, unless God give you hearing.
Akupe. Kwa kuwa kusikia, Mungu asipokupa wewe kusikia,
And the hearing of the word of God, na kusikia kwa neno la Mungu, it is not the way that we are hearing other things.
na kusikia kwa kusikia neno la Mungu. Amen. Si vile tunavyosikia haya mambo mengine.
It is too different.
Hiyo ni tofauti.
If you are hearing things of God the way you are hearing other things, you have never have faith.
Kama utayasikia mambo ya Mungu vile unavyosikia mambo mengine, basi hautawahi kuwa na imani.
Because things of God, it is something that already been revealed to you by God.
Kwa maana mambo ya Mungu ni jambo ambalo umefunuliwa na Mungu.
He take you another level.
Anakupeleka kiwango kingine.
You have another understanding of things, Beyond a natural man.
Unakuwa na ufahamu mwingine wa mambo. Ufahamu uliozidi mwanadamu wa kawaida. Amen.
Amen.
Which you, yeah, unless it is God giving you. And you will see.
Hadi itakuwa ni Mungu atakayekupa.
When we come here to the Ephesians,
Tukija kwa Waefeso.
Ephesians 2.
Waefeso mlango wa pili.
Ephesians 2, paragraph 8, it says, for by grace you are saved.
Waefeso 2:8.
For by grace you are saved. Kwa imani,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema.
mwaokolewa kwa neema.
Amen.
Through faith.
Kwa njia ya imani.
Mnaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani.
Ya imani.
And that is not of yourself. It is the gift of God.
Haba. Acha nirudie. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
Haikutokana na nafsi zenu.
ni kipawa cha Mungu.
Kipawa.
Amen.
Kabisa. Amen.
Amen.
It is not something you have to do.
Sio kitu ulichofanya.
Yeah.
Even if you are saved, it is not what you do that you are saved.
Hata kama umeokolewa, sio kile ulichofanya ili uokolewe.
It is something you are given.
Ni kitu ambacho umepewa.
Yes, you are for by grace you are saved through faith.
Amen.
Eh?
Amen.
Because with the mouth you confess and you believe from the heart.
Kwa maana kwa kinywa wakiri na kuamini kutoka kwa moyo.
Ah. Eh?
Toka moyoni.
And when you confess, then you are saved. It is something, it has already been done by God.
Na ukikiri unaokolewa. Ni kitu ambacho Mungu amefanya, ametenda.
Nothing you have done.
Hakuna chochote ulichofanya.
Eh? Eh? And that is not for yourself. It is a gift of God. That faith is a gift of God.
Hiyo imani ni kipawa cha Mungu.
Hmm? Ni kipawa cha Mungu. It is not for you.
Amen.
Hmm? Hmm. Amen.
Amen.
Hmm? Let's go to the Matthew 13. Then you see.
Twende Mathayo 13 upate kuona.
Matthew 13. Matthew 13, we read paragraph 9 and 11.
Mathayo 13 tusome 9 na 11.
They say this.
Inasema,
Who hath ear to hear, let him hear.
mwenye sikio na asikie.
Huh? Aliye na sikio na?
Na asikie.
And faith come by hearing.
Hearing. Na imani huja kwa kusikia.
Aliye na sikio na?
Asikie.
He has already preached.
Tayari amehubiri.
And faith come by hearing.
Na imani huja kwa kusikia.
And then why he say, who hath ear, let him hear.
Na kwa nini anasema mwenye masikio na asikie?
And then how can they believe without preacher? And how can they preach without being sent?
Na watahubiri, watasikiaje pasipo mhubiri? Naye mhubiri atahubirije asipotumwa?
And then who have already believed our report?
Na ni nani huyo aliyepokea habari zetu?
It is not all.
Sio wote
Eh? Sio wote waliopokea habari zetu.
zetu. Amen.
Because faith come by he.
Kwa kuwa imani huja kwa kusikia.
Okay, now 10. And the disciple come and said unto him, why speakest thou unto them in parable?
10. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
And already he has already let he have ear, let him hear.
Na tayari amesema aliye na sikio na asikie.
And the disciple asking, why you speaketh with them in parable?
Wakamwambia wanafunzi, kwa nini wasema nao kwa mifano?
He answered and said unto them, because it is given unto you to know the mystery of the kingdom of heaven, but to them it is not given.
Amen. Aha.
Huh?
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
So, if you are not given to know the mystery, will you believe?
Kwa hivyo kama hujapewa kuzijua siri, je, utaamini?
No.
No, huwezi.
No. When it comes now to all things possible to you, it is not you.
Ikifika mambo yote kuwezekana kwako, haitakuwa ni wewe.
It is God in you, because it is God, all things are possible.
Atakuwa ni Mungu ndani yako, kwa maana ni kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
We must be in a level to know that nothing we can do if God is not concerned.
Lazima ufike kiwango cha kujua kwamba hakuna kitu tunaweza kufanya kama Mungu hajahusika.
Even your salvation, it is something has already been done by God before the foundation of the world.
Hata wokovu wako ni jambo lililofanywa na Mungu hata kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Because he said, no man can come to me unless my Father draw him.
Kwa maana anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu.
Huh. Huh? Even if you like it, as he said to Moses, it's not that learneth or crieth, it is who God show mercy.
Hata ukipenda. Kama vile alimwambia Musa, sio yule akimbiaye ama yule aliaye,
Ni yule Mungu anaonyesha rehema.
lakini ni yule Mungu rehema. Amen.
Yeah. If you have not shown mercy, even if you like it, even if you cry it.
Kama haja kuonyesha rehema, hata kama unataka, hata kama utalia, useless.
Let's go to chapter that, same 13, we go paragraph 13.
Mlango huu wa 13, twende kifungu cha 13.
Therefore speak I to them in parable, because they seeing see not, and hearing they hear not, neither they do they understand.
Kwa sababu hii ninasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
They are there.
Wako wamesimama hapo,
Yeah. They are not hearing any. They are dumb.
hawasikii chochote, ni bubu, ni viziwi.
They are Ni viziwi. Eh? And they are not the way you think. They are like that. They have ear, but their inner ear, eh?
Hawako vile unavyofikiria, wana masikio, lakini masikio yao ya ndani
Yeah. They don't hear anything.
hawasikii chochote. Kwa masikio yao ya ndani hawasikii chochote.
Okay. And in them is fulfilling the prophecy of Isaiah, which says, by hearing they shall hear and shall not understand. Seeing they shall see and they shall not perceive.
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona.
For this people's heart is wax gross, and their ear are dull
Amen.
of hearing, and their eyes they have closed, lest at any time they should see with their ears, and hear with their ear, and should understand with their heart, and should be converted, and I should heal them.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao haya, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
But blessed are your eyes, for they see, and your ear, they hear. They are not dull.
Si mazito. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
When now God in you in a form of the Holy Spirit,
Mungu anapokuwa ndani yako katika hali ya Roho Mtakatifu, kwa hivyo si wewe,
so it is not you. It is God in you who all things are possible.
ni Mungu aliye ndani yako ambaye kwake mambo yote yawezekana.
In Mark 10,
Katika Marko mlango wa 10,
Mark 10, paragraph 27.
Marko 10 kifungu cha 27.
And Jesus looking upon them and said, with men it is impossible.
Amen.
Huh?
Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, haiwezekani,
Kwa wanadamu, but not with God.
lakini sivyo na Mungu.
Sivyo na Mungu. Huh? For with God all things are possible.
Kwa kuwa kwa Mungu mambo yote yawezekana,
For with men it is impossible, but not with God. For with God all things are possible.
bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu.
Let's go to the book of First Corinthians.
Twende katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho,
Corinthians, First Corinthians,
waraka wa kwanza kwa Wakorintho,
First Corinthians chapter 8.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 8.
We are reading paragraph 6.
Tusome kifungu cha 6.
8 paragraph 6.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 kifungu cha 6.
But to us there is one God, the Father, of whom are all things, of whom are all things, and We in him, and one Lord Jesus Christ, whom all things and we by him.
Amen. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetokana.
Vitu vyote
Acha nirudie tu. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Baba mmoja tu, yuko na Bwana mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na
kwake vitu vyote vimekuwako,
kuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
na sisi kwa yeye huyo.
Amen.
Listen here.
Amen. Sikiza hapa
In a paragraph, in a message called The Law or Grace,
katika ujumbe unaoitwa neema, sheria ama au neema,
ama neema. Paragraph 1, paragraph 48.
paragrafu ya 48.
Are you listening?
Unasikiza?
Listen.
Sikiza.
And we have faith in our heart.
Na tuko na imani katika mioyo yetu,
The faith of God in our heart.
imani ya Mungu katika mioyo yetu,
Because it's a gift.
kwa kuwa ni kipawa
Na and he say, and alisema kwa maandiko, akasema kwa maandiko, all things are possible to him believeth.
na amen. Mambo yote yawezekana kwa wote waaminio.
Higher. If now you don't have that faith of God in your heart,
Basi kama huna hiyo imani ya Mungu ndani ya moyo wako,
and to God all things are possible,
na ni kwa Mungu mambo yote yanawezekana,
how then it can it be possible to you?
basi itawezekanaje kwako?
It can't.
Haiwezekani.
Because unless you are given.
Ni hadi upewe.
And we have faith in our heart, the faith of God in our heart, and you can see it clear.
Na tuna imani katika mioyo yetu, imani ya Mungu ndani ya mioyo yetu, na tunaweza kuiona wazi
It is become a faith, and then we speak it.
imefanyika imani, halafu
Inafanyika imani, alafu tunainena, and it come into existing in the same thing, because the mind of Christ is in the man.
tunainena naye inafanyika. Ni jambo lile hilo hiyo, kwa maana nia ya Kristo imo ndani ya mtu huyo.
That what makes healing
Hiyo ndio inayoleta uponyaji na kadhalika.
and so forth. When you get that perfect revelation,
Ukipata huo ufunuo mkamilifu
just what you are doing, kwa yale unayo, then you know how to walk.
kile kwa yale unayofanya, basi utajua jinsi ya kuenenda.
And that is that, and that it because that is the Christian walk.
Na hiyo ni kweli, kwa sababu huo ndio mwenendo wa Ukristiano.
Something you are given.
Ni kitu ambacho umepewa, unapewa.
Kitu unapewa. 24. Here in the same another paragraph,
Ujumbe huo huo, paragrafu nyingine, paragrafu ya 124.
124. Now God the Father,
Sasa Mungu Baba,
the Holy Spirit goes out and give you an invitation to the wedding supper.
Roho Mtakatifu anatoka na kukupa mwaliko kwa ile karamu ya harusi.
Now it is up to the bridegroom
Sasa ni juu ya bwana harusi
then to furnish the robe,
kuwapa mavazi,
and he did by his own life
na alifanya hiyo kwa uhai wake,
give out the Holy Ghost, and you come to the door, amen, with your invitation.
akapeana Roho Mtakatifu. Nawe unakuja mlangoni, amen, na mwaliko wako.
Jesus said, I am the door, to the sheepfold.
Yesu alisema, Mimi ndiyo mlango wa zizi la kondoo.
And when you come through Jesus' name,
Na ukija kupitia jina la Yesu
you receive the baptism of the Holy Ghost.
unapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Is that right?
Je, ni kweli?
Receive the Holy Spirit, then you enter in and you become a member,
Unapokea Roho Mtakatifu halafu unaingia. Nawe unafanyika mshirika,
a member of the family of God, a member.
mshirika wa jamii ya Mungu, mshirika.
Yeah. 21, 26. You become a member.
Unafanyika mshirika.
You are not a servant.
Wewe si mtumwa.
You are a sons and daughter.
Nyinyi muwana na binti.
We are now sons and daughter of God.
Sasa tuwana na binti wa Mungu,
A member of God's family.
mshirika wa jamii ya Mungu.
I might live in a shack,
Jamani, naweza kuishi kwa kibanda,
but I am royal. I am royal blood.
lakini mimi ni wa damu ya kifalme.
They are a member of the household of God.
Ni washirika wa jamii ama wa nyumba ya Mungu.
That is scripture.
Hayo ni maandiko.
That's what the scripture say.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
What a manner of love of the Father has bestowed upon us,
Ni upendo wa jinsi gani ambao Baba ametutolea sisi
see that we should be called sons of God.
kuona kwamba tunaitwa wana wa Mungu.
There they are, the membership.
Ndio hawa hapo, ule ushirika,
Yeah.
kule kuwa washirika.
Kila kuwa, yeah. Let me read for you another one.
Ngoja nikusomee mwingine.
Another one called the Church Order.
Mwingine unaoitwa taratibu ya kanisa.
Paragraph 1, paragraph 21, it is saying,
Paragraph ya 21 inasema,
I think first that every member
nafikiri kwanza kila mshirika ama kila mwabuduo
or every worshipper of the Branham Tabernacle should be so much in divine love with each other
wa maskani ya Branham anafaa kuwa katika upendo wa kiungu sana mmoja na mwingine,
until their heart would longer for each other when they have not go away.
hata mioyo yao ingekuwa inatamani mmoja kwa mwingine, hata wasiwachane,
Inatamani moja to leave each other at the service
kuacha mmoja kuacha mwingine katika ibada.
at night. I am true believer in divine love.
Mimi ni mwaminio wa kweli katika upendo wa kiungu.
The Apostle Paul said that was the evidence of the Holy Spirit.
Mtume Paulo alisema kwamba hiyo ndio thibitisho la Roho Mtakatifu.
La Roho. By this manner,
Kwa tabia hii
all men will know you are the disciple or are my disciple.
watu wote watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu.
Jesus said, when you have love one for other,
Yesu alisema, mtakapopendana moja na mwingine.
we believe that the love of God that sent Jesus Christ to the earth
Tunaamini kwamba upendo wa Mungu uliompeleka Yesu Kristo duniani
To die for all us.
Kutufia sisi wote.
God so loved the world.
Mungu aliupenda ulimwengu,
He gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish,
akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie yeye asipotee,
but would have everlasting life.
lakini awe na uzima wa milele.
Everlasting life here,
Hapa uzima wa milele,
here is God's own life.
uzima wa milele hapa ni uzima wa Mungu mwenyewe.
Because we become sons and daughters of God, tunafanyika watoto
Kwa maana tunafanyika wana na binti wa Mungu
by the baptism of the Holy Spirit,
kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu,
which is the seed of Abraham, and give us the faith that Abraham had.
ambao ndio mzao wa Ibrahimu, na inatupa imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo
And when he believed before God, he was even circumcised.
alipomwamini Mungu hata kabla hajatahiriwa.
God in us.
Mungu ndani yetu
It is the one who now brings all things into come to possible.
ndiyo yeye anayeleta mambo yote yawezekana anapokuwa ndani yetu.
Ni yeye analeta mambo yote kuwa yawe. When he is in us, we will not do things because he will do.
Hatufanyi mambo tu kufanya,
It is God who will control us to do what it will glorify his name.
yeye ndiye atakaye tuendesha kutenda mambo yatakayotukuza jina lake.
Yeah, and then they see that the world people, they see that this is not people, it is God in the people.
Watu wa ulimwengu waone kwamba si watu bali ni Mungu ndani ya watu.
That's why Abraham believed, and then he was imputed him righteousness,
Hiyo ndio sababu Ibrahimu aliamini, kwa hiyo akahesabiwa kuwa na haki,
and he didn't consider about his body.
na hakuutazama mwili wake.
He believed God and he believed who promises is faithful even to perform.
Alimwamini Mungu na kuamini kwamba yeye aliyeahidi ni mwaminifu hata kutekeleza.
Hata
Kutekeleza atatekeleza.
kuyatekeleza.
Amen.
Hata kuyatekeleza.
Amen.
He can do it.
Atayatekeleza.
Yeah. It is not we. It is to God all things are possible.
Sio sisi. Ni kwa Mungu ambapo mambo yote yanawezekana.
Then if we have that faith of God in our heart,
Basi kama tuna hiyo imani ya Mungu mioyoni mwetu, wakati Mungu anakuwa mioyoni mwetu,
when God is in our heart, then to us, even us, thing all are possible.
basi kwetu sisi mambo yote yanawezekana.
Because it is him in us who all things are possible.
Kwa kuwa ni yeye ndani yetu ambaye mambo yake yote yanawezekana.
Mambo yote kwake yawe.
Yawezekana.
Yeah, he's the one who does things which cannot be done by human being.
Yeye ndiye hufanya mambo yasiyoweza kufanyika na mwanadamu.
He's the one believing things that are not seen.
Yeye ndiye anayeamini mambo yasiyoonekana.
Yeah. He believes things which a human being, it is impossible.
Anaamini mambo ambayo kwa mwanadamu hayawezekani.
Yeah. You see, when he was going to the grave of Lazarus,
Naona alipokuwa akienda kaburini mwa Lazaro,
he said, where do you put him?
alisema, "Mumemweka wapi?"
He want to see.
Alitaka kuona.
Then they say, even now, remove the rock.
Ondoeni lile jiwe.
Ondoeni ule mwamba.
Amen.
They say, even now it is 4 days.
Haya, wakasema sasa hata ni siku 4
Even now the body is sticking.
mwili unanuka.
Huh? And this is the man who all things are.
Na huyu ni yule mtu ambaye kwake mambo yote yawezekana.
And then he said to Martha, you just believe,
Akamwambia Martha, wewe amini tu, kwa kuwa Martha ni lazima aamini.
because Martha must believe. You just believe, you will see the glory of God.
Amini tu utauona utukufu wa Mungu.
Yeah. But to God all things are possible.
Lakini kwa Mungu mambo yote yawezekana.
He must give us that faith.
Ni lazima atupe hiyo imani.
And it is not outside the word of God.
Na imani hiyo haiko nje ya neno la Mungu.
God is in his word, and he must reveal it himself to us through his word.
Mungu ako katika neno lake, na ni lazima ajifunue kwetu kupitia neno lake.
Then all things, it will be possible
Na halafu mambo yote yatawezekana
to the believers.
kwa waaminio.
Kwa waaminio.
Amen.
Yeah, may God help us.
Mungu asaidie.
Yeah. All things to God are possible.
Mambo yote kwa Mungu yawezekana.
Not we. We that thing to be possible, it need him to give us that faith.
Kwetu sisi ili kwetu sisi mambo yote yawezekane, inamhitaji yeye atupe imani hiyo.
Because he didn't say, if I believe,
Kwa maana hakusema nikiamini Mambo yote yawezekana.
thing Are possible. He said, to God all things are possible, and he was God.
Alisema kwa Mungu mambo yote yanawezekana, na yeye ndiye aliyekuwa Mungu.
Yeah. But to you, he said, if you can believe,
Lakini kwako anakuambia ukiamini.
if you can believe all things, it is possible.
Akasema ukiamini mambo yote yatawezekana.
Okay. Then if you are not believe, thing is impossible.
Basi kama hutaamini, basi mambo hayawezekani.
Yeah. Amen. He need to give you that faith.
Anahitaji kukupa imani hiyo.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Let us pray.
Tuombeni.
Our dear Heavenly Father, when we hear your word, we become ashamed.
Amen.
Because God, to a man is nothing. And a man can do nothing. Because he is a man.
Amen.
A man is a limited creature.
Amen.
Even as a creature don't know about tomorrow.
Amen.
He don't know even another second.
Amen.
But you, God, you know all things. And if you don't know all things, that to say you are like a man.
Amen. Amen.
But you are God.
Amen.
Even you know another second, you know everything, Lord.
Amen. Amen.
Even what is going on right now, you know it even before, Father, you created heaven and earth.
Oh Lord. Amen.
Even we are here, you know it.
Amen.
Even it is you, you have allowed us to be here.
Amen.
Father, we come before you because you are the one only, you are the one who can give us that faith, that by that faith, all things are possible.
Oh Lord. Amen. Amen. Amen.
It is not man, it is that faith of God in man that all things are possible.
Amen.
It is you, God, who all things are possible.
Amen.
As you say now, the faith of God is in your heart.
Amen.
And now, because now you are sons and daughters of God, that faith that all things are possible is on your heart.
Amen. Amen. Amen.
God, because you are the one who can give us ear to hear.
Amen.
God, give us your own hearing.
Amen.
That, Lord, we may not doubt your word, what you have spoken to us.
Oh Lord. Amen.
Father God, I pray from the depth of my heart.
Amen.
Take those things away deep to the believers wherever they are.
Amen. Amen.
They may know that if God, you are not giving us your own faith, where that all things are possible, nothing we can do.
Amen. Amen. Amen.
We will doubt.
Oh Lord.
And you know a man all the time is a doubter because he is not perfect.
Amen. Amen.
But you, God, you are the one to give us faith, because faith comes by hearing.
Amen.
Even Father, you say, because you love the world, you give us the only begotten Son, that whosoever believes on him must have eternal life, that he may not perish.
Amen. Amen.
God, as we hear, even faith is a gift that we are given by God.
Oh Lord.
Even to be saved is a gift we are given by God.
Amen.
To come to that level to believe that we are saved, it takes God.
Amen. Amen.
When we are standing here in this evening, we know that, Lord, without you we are nothing, and nothing we can do unless you come and do you yourself in us.
Amen. Amen. Amen.
So by that we humble and surrender. We ask you, God, to hold us with your mighty hand and to lead us in this way, that all things that, Father, you can do with us, your name may be glorified.
Oh Lord. Amen.
Forgive us our sin and forgive us our trespass.
Amen.
Come down and change us complete.
Oh Lord.
We don't want this life anymore.
Amen.
We don't want this life for failure.
Amen.
We want a life where we will live by victory after victory after victory.
Amen. Amen.
Help us to believe this word, because it's the word of God, which has already proceeded out of your mouth.
Amen. Amen.
Which you say, if the word come out of your mouth, it cannot turn you to a void.
Amen.
Thank you, Father, because we are living this hour, and it pleases you to reveal it this thing to us.
Amen. Amen.
Not only that, you have put something in our heart that to love you and to serve you with all our heart.
Amen.
Nothing, anything, we don't need anything of this world, Because you have said to us, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away.
Amen.
God, forgive us our sin and our trespass. And God, take away all things that is contrary to your will, because we want to have the freedom of the Holy Spirit. We can hear the flowing of the Holy Spirit in our midst, and we can see all wonders in our midst. God, we have already invited you to be in our midst and to continue to do your work and to change us complete and to put us that level that, Father, where all things are possible. God, thank you. Because even we see, even when you sent the disciple, they could not do anything. You say you commanded them that to go and to preach the gospel of the kingdom, and to say the kingdom of heaven is at hand. Not only that, even you give them power to heal the sick and to cast out demons. So if you could not give them, they could be useless. Nothing they could do. But because of lack of education, lack of wisdom, when they see all what you have done in them, they come rejoicing. They say, even the devil was subject unto us. They didn't know that you are the one who does that. God help us, Father, that we may not repeat the same mistake people they have done it, because you have taught us enough. We pray, Father, help brethren wherever they are, and we pray even when we are part, go with us in our home. In the name of the Lord Jesus Christ's name we pray.